Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa info zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Diamond Platnumz, ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akiwa na wasanii wake watatu, na story hapo iliyoibuka ni kwamba kwa sasa WCB imesambaa kabisa. Ni baada ya hii video kuwa imepostiwa na Diamond Platnumz akifanya challenge ya wimbo wake wa Chitaki akiwa yeye, Mbosso pamoja na Zuchu. Kwa manake maswali yamekuwa ni mengi sana na watu wakisema kwamba da, leo ndo nimeamini kweli Wasafi imeisha. Hatimaye wamebaki watu watatu tu. Wamebaki watatu tu. Watu wanasema yani Lava Lava wanamtoa kabisa, ni kwa sababu haonekani mara kwa mara, haonekani mara kwa mara kwenye mambo ya Wasafi siku hizi. Yaani watu wanasema kwamba huenda jamaa ameshaamua kuacha mziki na yuko busy na penzi lake na mzungu. Lakini vile vile Queen DARLEEN sasa hivi ni kama mwaka wa tatu sasa hajaonekana akitoa ngoma yoyote. Kwa hiyo tunamtoa kabisa na waliobaki ni hawa. Mwanzoni nitawakumbusha. Mwanzoni tulianza na Harmonize, wakaja kina Rayvanny, wakaja Queen DARLEEN, akaja Rich Mavoko, akaja Mbosso, Zuchu. Zuchu kabla ya hapo walikuwa manake taongelea ile wimbo, ule wimbo wa nani, wa Zilipendwa. Manake alikuwa ni Diamond mwenyewe, alikuwa Rich Mavoko, alikuwa ni Rayvanny, alikuwa ni Harmonize, alikuwa ni Lava Lava, alikuwa Queen DARLEEN, alikuwa ni Mbosso. Ilikuwa ni WCB kweli, ilikuwa na watu walikuwa wamesimama. Lakini akaanza kujitoa moja moja, akianza Rich Mavoko, akaja Harmonize, wakafata kina Rayvanny, mwisho wa siku wameenda kuisha kabisa, wamebaki watatu. Unaona kama unavyoona hiyo video ni Kazuchu, Mondi pamoja na Mbosso. Mtuangalie kwanza video hapo kidogo, afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
Wanaokaa vikao sisi kutujaji.
Kama utakuangalia hapo unaona wamepungua na WCB imeishiwa nguvu kabisa. Yaani ni kama vile haiongelewi kama zamani ilivyokuwa, kwa sababu wasanii wamepungua. Wasema kwamba ila Diamond sasa hivi hasikiki kabisa, yani anatoa ngoma inapata views kwa shida, anazidiwa hadi na Dulla Makabila. Diamond pumzika tu, muda wako umeisha, ni muda wa Konde Boy, msanii namba 1 East Africa na kipenzi cha Watanzania. Wasema jamani, WCB ndio imeisha kabisa, hatimaye imebaki watatu. Queen DARLEEN haonekani yuko wapi, Lava Lava wala haonekani, hajulikani yuko sehemu gani. Wasema Lava Lava yuko wapi sasa? Kijana sijui nyota yake nani kaikalia jamani, wala haijulikani sasa hivi anafanya mziki au anauza genge. Wanasema kwamba Zuchu bana kavaa kishua, ila Uswahili umempenda zaidi, kushikilia classic dress kama kijola. Wanasema kwamba I say Simba umebaki peke yako na vijana wako, hatimaye Mbosso naye atakuja kujiondoa muda si mrefu, na utabaki na huyo mpenzi wako, na mkija kuachana na Zuchu ndo basi tena penzi na mziki vitakuwa vimeishia hapo. Kwamba Diamond amebaki na wawili, akitoka Mbosso tena basi anabaki Zuchu. Zuchu naye penzi likija kuisha, basi mapenzi mziki utakuwa umeishia hapo na mapenzi atakuwa ameishia hapo, Diamond anabaki peke yake. Kwa hiyo unaona kabisa kiukweli ilivyoanza Wasafi, WCB Wasafi ilikuwa na watu wengi sana, lakini leo hii ndio hivyo. Sio kwamba Lava Lava kashaondoka, Lava Lava yupo kwa sababu hakuna tangazo sehemu yoyote ambayo limeshaonyesha kwamba Lava Lava kaondoka, ila ni mwamba ni kwamba hajiweki karibu na Wasafi, yani kama vile kajitenga fulani, si kama vile kapewa likizo kwamba nenda kapumzike kwanza, utakujaga baadaye, si ni aje, ila mwamba haonekani akiwa na Wasafi mara kwa mara, ila yuko Usafini. Queen DARLEEN yuko Usafini. Hata ukipita kwenye biography yake ya Queen DARLEEN utaona kwamba ni msanii signed under WCB. Kwa hiyo bado wapo wote, sema tu ni kwamba hawaonekani sasa. Watu ndio maana wanakuwa na maswali mengi sana kujiuliza, kulikoni? Kwa sababu kulikuwa na haja gani Zuchu kujifunua funua hivyo? Wasema kwamba kashajizima data huyu kaka, unajua hadi unaboa King of Swahili Coast Region Simba. Wasema kwamba mara wa nilitaka kusikia ule mstari unaosema na lala na Zuchu wala Zusha wanazusha, sasa mbona hamjafikia hapo?
Wasema Lavalava yuko wapi jamani? Au ndio kasha kimbia zake? Wasema lizuchu lizuri hili jamani, yani hapo natazama yeye tu kapendeza, mashallah. Wasema kwamba kama amestaafu kuimba hivi Lavalava, na sitaki kuelewa kabisa. Yaani mwamba si kashapotelea wapi, wala haonekani kabisa. Wasafi hatimaye imebaki ni mtu tatu tu. Sema jamani, Lavalava yuko wapi? Mtuambie basi kama ameshamuondoa kwenye kundi. Wasema kwamba sasa Lavalava yuko wapi? Lebo gani? Mbona mnamtenga sana jamani? Sipendi, napenda sana mziki wake, lakini kwa mnachokifanya mnaonekana mnamtenga sana mwamba. Wasema kinatangazwa Kiswahili kimataifa, sawa ndio, muimbe chitaki. Wasema Zuchu gauni lake ni kama wale wanafunzi wa nursing, shtaki. Nasema ila haya kama ndio mmeamua mzee Baba Levo, mzee Baba Diamond, umemtenga sana. Si nani huyu tena kamtaja. Wasema wadogo zangu mmependeza, mtu akiwaangalia bila kuweka sauti na jinsi mlivyovaa anaweza jua wanaimba kwaya ya kanisa la KKKT. Wasema Zuchu ulitaka tuone chakula cha Dangote au? Wasema mbona mbaya tu hii ngoma wala sio nzuri. Wasema jamani, Lavalava mimi ni msanii nami nampenda sana, lakini sasa simuoni, sijui mmeshamficha wapi. Wasema Lavalava yuko wapi hapo sasa? Mbona mna ubaguzi? Ama ndicho alichokisema Dulla Makabila kuwa wimbo wake pita huku. Sema Diamond, mimi nakuona ni mnafiki sana, hata unyenyekee vipi? Kama humtaki mtu haumtaki tu. Inaonekana Lavalava umeshamtoa kwenye listi. Wasema Simba we wanna part. Wasema kama du, ila Zuchu Mungu anakuona na huyo mganga wako. Wanasema kwamba hivi Lavalava sikuonagi kwenye matukio kama haya. Kuna jambo gani ambalo linaendelea kwa Diamond Platnumz pamoja na Lavalava? Tuambieni basi, kama mwamba hayupo tujue. Wasema yani kuna watu hata wavae nguo ndefu wanafanya juu chini ili mradi tu wakae uchi. Yani Zuchu kwa kweli unanikera sana. Wasema msukule Lavalava ako wapi? Mnamfungia chumbani, haonekani kabisa. Yani sasa hivi hataki wala hutaki kumtaja kwenye mambo yenu. Jamani, mnakosea jamani, sio poa. Kwamba jamaa haonekani kwa kweli sasa hivi, Lavalava haonekani kabisa hata kidogo. Jamani, yuko wapi? Yuko wapi jamani? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Na gusa maanisha ni kwa subscribe, itatokea alama kengele, iguse mara moja hapo na kumejihakikisha kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Ciao.